Unakulilia siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Kwa siri, kwa siri.
Umemwona Nancy?
Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama.
Hapana, kwa sasa sijaonana naye, sijui halipo.
Huyu mwanamke kanifanyia kitu ambacho siwezi kusahau. Kaeleza kila kitu kwa Esther. Hakuna kitu ambacho amemficha. Kasababisha Esther kaondoka zake. Nikimkamata Nancy atajuta, atanijua kwa upande wa pili.
Lakini Bryson, wewe ndio ulikuwa ukichezea moto. Sasa unashangaa vipi kuungua na huo moto? Nini kinakushangaza hapo wakati wewe ndio ulichochea kuni?
Sawa basi, najua kabisa kwamba Nancy yupo hapa karibu, na akijileta mbele yangu sitamchekea hata kidogo. Mimi ndo mdudu chavichavi na kuwasha kwa namna yoyote ile.
Siri, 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 siri. Nakuona ukicheka, macho yako yanalia, unaishi na maumivu yanayojificha kwenye tabasamu. Siri, nataka niseme, lakini kila neno linanizuia.
Tatizo la Bryson ni moja tu, kumbukumbu hana.
Kimya, ukianguka moyo mimi huumia. Nataka tu nafasi ndogo ya kukuokoa. Nipishe niuguse moyo wako kwa siri, niweke dawa kwenye kidonda chako kwa siri, nikulinde usijue, oh, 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 nikupende usitambue mile mile. Ta siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama.
Bro, nimechoka sana usiku mzima nikiwa na mtoto Esther. Mtoto kanikazia, kakaza kabisa, yani sijapiga kitu, kasema hapana. Na ukizingatia mimi nilivyokuwa mdudu kweli, hivi nishindwe kweli juu ya hili?
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Nenda kanibembelezee. Najua amekasirika sana, lakini mimi nimechanganyikiwa zaidi yake. Simaanishi mabaya. Mimi ninachohitaji tuyasuluhisha ya mambo yaishe. Nimemweka moyoni yule mtoto na lazima nimpige. Na wewe mwenyewe unaelewa kabisa mimi jinsi gani nilivyokuwa mdudu. Na huyu ndo mtoto wa kwanza mimi kunisumbua yani. Tangia mimi nimeanza masuala haya. Yani wewe mwenyewe unaelewa.
Sikia nikwambie Brai. Unajua yule mtoto kichwa kimemuuma kwa sababu ya uongo. Kwa hiyo nataka na mimi pia niingie kwenye categories ya watu waongo kama wewe, si ndivyo?
Sunborn, acha hizo bana. Hebu wewe nenda kaongee naye, maana wewe anakuamini sana. Ongea naye, mwambie mimi nimetulia na niko tayari kuomba msamaha. Au wewe mwenyewe unanionaje ndugu yangu? Jinsi nilivyokaa hapo na sasa hivi tofauti. Hebu kaongee naye bana. Shida yangu mimi nimalize tu. Na nikishamaliza tu weka pembeni. Si unanijua tena, wewe endelea kula mambo yako.
Kwa hiyo nataka nikakubembelezee msichana ili akupe nafasi ya kufanya naye mapenzi.
Bro, issue sio mapenzi tu. Kikubwa lazima nikamilishe hii mission, na nisipoikamilisha basi nitakuwa nimefeli sehemu kubwa sana kwenye hii mission. Na issue kubwa mimi nipige tu. Nikishapiga, wewe hapo kaa pembeni ndugu yangu, kula mambo yako tu. Si unajua tena mimi ni mdudu, lazima nihakikishe nafanikiwa hili. Na sasa nisipopiga mimi nitafanyaje tena? Hapo si nitaonekana nina deni kubwa sana kwa Mungu.
Sawa, mimi nitaongea naye, lakini usitegemee miujiza na usinisukumie lolote baya endapo kama mambo yako yakienda ndivyo sivyo.
Hayo yanakuhusu wewe, mimi hayanihusu tena.
Asante sana bro. Ukifanikisha kuongea naye na akakuelewa na nikafanikisha hii mission, utafurahi sana.
Kimya kimya na kuangalia, kimya kimya naumia, kimya kimya natamani niwe sauti ya moyo wako.
Angel, vipi tena?
Naomba niongee nawe kidogo faragha.
Sawa, sema, niko hapa nakusikiliza.
Usiku mzima wa jana sijamuona Nancy mpaka leo hii, na yule binti mgeni sijamuona tena. Nilipomuuliza Brian alinitolea macho tu, hakunijibu chochote. Yaani nilikuwa kama nataka kuchokonoa bomu. Sasa sijui unajua chochote.
Kuhusu Nancy alitoka kidogo, lakini sio issue kubwa sana. Nafikiri labda atakuwa ameenda kutembelea labda rafiki na vitu kama hivyo. Na kuhusu binti mwingine sijui. Nafikiri atakuwa ametoka pamoja.
Sani, unaniambia kweli au unajaribu kunituliza tu? Maana hapa ndani kuna harufu ya jambo, lakini kila mtu anaekti kama hamna kitu.
Angel, mimi siko in deep sana kama unavyofikiria. Mara nyingi sipendi kuingilia mambo ya ndani, lakini pia sipendi kuwa stress kwa watu. Ndio maana natoka kidogo, niko around kushangaa shangaa, alafu nitarudi baadaye kidogo.
Kwa hiyo hauna jibu sahihi au hautaki kusema tu?
Naweza kusema vyote viwili, lakini Angel, sio kila jibu linatakiwa kutoka kwangu. Na nafikiri wengine wapo hapa, unaweza ukawauliza pia wakupa majibu. Mimi kwa sasa hivi roho yangu inataka utulivu tu, kama nilivyokuambia.
Sawa Sunborn, nitafuatilia mwenyewe na imani hautakuwa mmoja wale ambao wanajua ukweli alafu hawataki kusema.
Huo mzigo ni wa mwenye siri. Mimi msafiri wa maneno machache sana Angel. Basi tutaonana baadaye. Ubaki salama.
Sawa, na wewe pia uende salama Sunborn.
Siri sirini, siri sirini, siri sirini, siri sirini, siri sirini, siri sirini, siri sirini.
Karibu.
Asante sana. Habari za leo tena Esther?
Salama, sijui wewe utokako.
Mimi namshukuru Mungu niko salama.
Umepajuaje hapa?
Vyenye thamani huwa havifichiki Esther. Nilikuwa napita tu Nikasikia harufu yako nikasema nifike hapa nijue kama uko salama.
Naona leo umeamua kunipeleleza.
Hapana, sio mpelelezi. Isipokuwa mimi ni mtu wa kujali sana. Kwa hiyo jana ulivyoondoka vile nisingependa ukose mtu wa kukujulia hata hali.
Nilikuwa natamani niwe peke yangu, lakini kwa kuwa umekuja, si kwa nini najisikia vizuri.
Wakati mwingine moyo unahitaji mtu wa kukaa naye kimya, sio wa kusema mengi. Mimi si jaha la habari, isipokuwa naweza kuwa ina begi la ukimya.
Stanbon, sikutegemea kama ungefika, lakini nashukuru kwa kuja. Karibu ndani.
Kama mwenyeji ameruhusu, mimi siwezi kupinga, lakini sio mbaya tukikaa hata hapa tukaongea.
Siri, siri.
Sawa.
Nakuona ukicheka, macho yako yanalia, unaishi na maumivu yanayojificha kwenye tabasamu. Siri, nataka niseme, lakini kila neno linanizuia. Kila siku nakuombea kwa kimya, ukianguka moyo mimi huumia. Nataka tu nafasi ndogo ya kukuokoa. Nipishe niuguse moyo wako kwa siri, niweke dawa kwenye kidonda chako kwa siri, nikulinde usijue, oh, nikupende usitambue milele milele. Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Sijaja kuchukua nafasi ya mtu, sijaja kukupora kwa nguvu, naja kama kivuli chenye upendo.
Bryson, nikuulize kitu.
Kitu gani?
Ni kuhusu mgeni Esther. Nilijaribu kumwelewa, lakini bado sijaelewa kabisa. Yuko wapi? Mbona simuoni tena? Na Nancy pia hayupo. Unajua chochote?
Ushaanza maswali yako ambayo hayana maana, si ndio? Na mimi sio mtu hapa ndani wa kusema naweza kumwelezea kila mtu.
Pole. Sikuwa na lengo la kukukwaza. Ni wasiwasi tu. Naona kuna vitu haviendi sawa.
Esther ni mgeni wangu. Kuhusu yeye, kuhusu alipo, mimi ndo ninayejua. Kwa hiyo usijisumbue kutaka kujua hilo, sitaki.
Naona kuna vitu haviendi sawa. Na ukiendelea kunyamaza, unanipa mashaka mume wangu.
Kama kuna kitu huhitaji kuumia nacho, basi acha kabisa maswali. Pia si kila kitu cha kuuliza uliza na si kila mtu wa kumuulizia. Ninachohitaji ubaki kwenye laini yako.
Sawa Brai, usijali. Sina haja ya majibu tena.
Karibu sana bwana. Sikutegemea kukuona mapema hivi.
Nashukuru sana Esther, nimeshakaribia.
Kuna sababu kwenye kila hatua tunayopiga, na mimi niko hapa kwa ajili ya ujumbe kutoka kwa Bryson. Bryson anakuomba msamaha kwa makosa yote aliyokutendea. Anakuomba radhi na anaomba nafasi nyingine ya wewe kumsikiliza Esther.
Kumsikiliza tena? Kurudiana naye tena? Kwa nini nimwamini mtu mwenye tabia za kujirudia?
Esther, watu hubadilika polepole polepole. Sioni haja mimi kukushawishi wewe umsamehe, isipokuwa nimekuja hapa kuleta ujumbe ambao nimeagizwa kuuleta, nami nimeufikisha kama nilivyoambiwa kufikisha kwako.
Kwa hiyo unaamini bado anastahili kusamehewa, wakati nyuma ya panzia unamjua vizuri Bryson, huruka zake na tabia zake.
Unajua Esther, nafasi haionekani kirahisi, lakini hata mtu mbaya anaweza akawa sehemu ndogo ya nafasi ya kujifunza. Lakini si kazi yangu mimi kumwondolea lawama ambazo zipo wewe kwenye kichwa chako, lakini ni kumrejeshea heshima kama utaamua kumrejeshea pia.
Sunborn, kama wewe ndio ungekuwa umefanya hayo makosa aliyofanya Bryson, ungekuja kusema nini?
Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji jibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Sijaja kuchukua nafasi ya mtu, sijaja kukupora kwa nguvu, naja kama kivuli chenye upendo. Siri sirini, oh. Siri sirini, oh. Siri sirini ni moyo wangu. Najua siwezi kugeuza historia yako, lakini natamani kuwa sehemu ndogo ya amani yako.
Kimya kimya,
nipishe niguse moyo wako.
Kimya kimya kimya,
niwe sauti yako unaponyamazishwa.
Kimya kimya kimya,
nikupende hadi mwisho, hata kwa siri.
Kimya kimya,
moyo wangu unakuita,